Kama mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji mitaji ya umma, nimefarijika sana kusikia taarifa ya ukaguzi. Taarifa hii imeweza kutoa dira nzuri sana ya jinsi serikali yako Mheshimiwa Rais imeweza kufanya kazi kipindi kilichopita. Sisi kama kamati ya uwekezaji mitaji ya umma tunawiwa sana na jambo moja la msingi. Serikali yako imekuwa mara nyingi ikizungumzia swala la kupata kodi, watu walipe kodi ili tupate maendeleo ya nchi hii. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie, umewekeza zaidi ya trilioni 48.5 kwenye mashirika na taasisi hapa nchini. Ni mtaji mmoja mkubwa sana ambao lazima upate return on investment. Kupitia kamati yangu Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie, mwaka jana umeweza kupata mapato yasiyotokana na kodi zaidi ya bilioni 885.5. Mwaka huu wa bajeti, kupitia taasisi zako hizi, naomba tukuahidi tupate trilioni 1 kupitia mashirika na taasisi za serikali. Nasema kwa sababu gani Mheshimiwa Rais? Nasema kwa sababu gani? Wewe una mgodi tayari, wala usio na wasiwasi. Ni hao watendaji wa taasisi na mashirika haya. Mheshimiwa Rais, tukija na ombi kwako kwamba huyu hastahili, hafai, hatoshi, tukubalie ili wafanye kazi uweze kupata return on investment. Watanzania wanataka wapate maendeleo yako kwenye taasisi hizi. Kumekuwa na taarifa ambayo ni nzuri ambayo mkaguzi mkuu na mkurugenzi mkuu wa serikali amesema hapa, mashirika ya umma yamefanya vizuri, tunataka yafanye vizuri zaidi, waweze kuchangia kwenye mfuko wako wa taifa, hili fuko kuu lipate fedha za kutosha ili Watanzania wapate maendeleo. Mheshimiwa Rais, ombi langu la msingi ni kuhusu ofisi ya msajili wa hazina. Ofisi hii ilikuwa na msajili wa hazina ambaye amestaafu, sasa hivi ina kaimu, lakini hata wakuu wa idara ni makaimu kaimu. Ninaomba kama mwenyekiti wa kamati, ofisi hii niimarishie, ipate watendaji wenye sifa na wenye uwezo wa kusimamia ofisi hii, kwa sababu huyu ndio msimamizi mkuu wa mitaji yote ya serikali. Lakini ingine, Mheshimiwa Rais, niombe, kuna baadhi ya taasisi hazina watendaji waliothibitika, ina makaimu makaimu makaimu, hata wenye viti wa bodi baadhi wengine makaimu makaimu. Tunaomba swala la ukaimu kwa watendaji wa taasisi hizi na wenye viti wa bodi lithibitishwe. Naomba mamlaka za uteuzi na hasa Mheshimiwa Rais utusaidie kwa hili. Ni kuahidi kwa moyo mweupe kwamba tutafanya hivi na kamati yangu itasimamia uwekezaji wote wa serikali. Tuna mashirika 270, yani taasisi 270. Zinazofanya biashara ni 66. Zilizofanya biashara ni 166. Katika hizi kuna mashirika ambayo tuna ubia mdogo, minority, manne makubwa. Tuna Puma, tuna Tipa, tuna Tazara na Tanzania China Shipping Agency. Mheshimiwa Rais, tuna mitaji mizuri sana. Nikuhakikishia kwamba kupitia kamati yangu, mzee, tumesikia kauli yako. Unapiga kelele, Watanzania tunakusikia, lakini lazima tukusapoti. Na sisi kama bunge lazima tukusapoti. Na sisi kama Watanzania wote lazima tukusapoti. Nataka tu hawa watendaji wa taasisi hizi, wenye viti wa taasisi hizi wafanye kazi inavyotakiwa. Sisi tutalala nao mbele kwa mbele. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Kwa kweli tumeona hatua kubwa ambayo imeonekana hata kwa ripoti ya CAG inavyoonyesha kwamba kumekuwa na ufanisi katika ukusanyaji na matumizi ya fedha ya serikali. Kwa hilo tunakupongeza sana kwamba umesimamia kazi hii kwa uadilifu wa hali ya juu sana. Tukupongeze sana kwamba una uchungu na nchi hii kuona kwamba lazima tupige hatua, tuanzishe viwanda na uchumi wetu ukue. Na uchumi hawezi kukua kama fedha hazikukusanywa na zile zinazokusanywa kama hazikutumika vizuri. Mheshimiwa Rais, Nimshukuru hata Spika wa Bunge kwa kuniteua tena katika kamati ya PAC na pia kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa PAC. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, kwa vile najua una kazi nyingi, maombi yangu yako katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwamba tunatoa mapendekezo mengi kamati ya PAC yakitokana na ripoti ya CAG, lakini hakuna chombo cha kuhakiki kwamba yale mapendekezo yanafanyiwaje kazi. Kwa ajili hiyo unakuta mara kwa mara kuna uzembe ambao unajirudia mara kwa mara kutoka kwa mashirika ya umma na hasa kwenye serikali kuu. Kutokana na hilo unakuta hata mikataba mingine tukiomba hatupati. Kwa hiyo pia tunashindwa kufanya kazi yetu vizuri. Lakini laiti tungekuwa na chombo cha kufuatilia kwamba yale mapendekezo ambayo hata bunge linapitisha yanafanywaje kazi na yale ambayo hayafanyiwi kazi wachukuliwe hatua gani. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba CAG bajeti anayopata anaweza kufanya ukaguzi wa kama 30% tu ya kaguzi zote ambazo zitakiwa zifanywe katika serikali kuu na mashirika yote ya umma. Kwa maana hiyo ni kwamba inawezekana fedha nyingi inapotea sana katika ile zaidi ya 65% ambayo haifanyiwi ukaguzi. Kwa hiyo tungeomba kama CAG angewezeshwa ili aweze kufanya ukaguzi, tuzidi kukusanya hela nyingi, maana bila watu kufanyiwa audit wanakuwa na kakichaka fulani wanajificha humo. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, fedha za CAG ziongezwe na hasa kwenye performance audit. Sasa hivi watu wamekuwa wajanja, wanaweka mahesabu vizuri, lakini ukienda kwenye utendaji ni tofauti. Kwa hiyo tungeomba performance audit, na inahitaji hela nyingi na utaalamu mkubwa. Tungeomba sana msisitizo sasa uwe kwenye performance audit na special audit. Lingine, Mheshimiwa Rais, kamati yetu ya PAC inafanya kazi sambamba na CAG. Kama PAC hatukupewa fungu la kutosha kufanyia kazi, kufuatilia ripoti ya CAG, ni kwamba CAG atakuwa amefanya kazi bure na sisi hatutaweza kukushauri au kushauri bunge vizuri kutokana na kwamba hatutaweza kufanya kazi. Na pia muda wa PAC wa kufanya kazi ni mdogo sana. Kwa mfano, hata ripoti yetu tunavyotakiwa tuiandae, unaitoa kwa nusu saa bungeni na majadiliano na react kwa nusu saa. Kwa hiyo kazi iliyofanywa kwa mwaka mzima tuiwakilishe katika saa moja. Tumeona muda hautoshi, kwa hiyo tungeomba kuwe na marekebisho hayo ili utolewe muda wa kutosha, PAC iweze kutoa yale ambayo tunaona inahitaji umma ujue, au wewe mwenyewe taarifa uipate live kutoka bungeni. Nikushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kazi yako nzuri, na tunakuomba sana tusaidie ili tuzidi kukusaidia kazi yako ya kukusanya pesa na matumizi yafanyike vizuri. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya usimamizi wa hesabu za serikali ninalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba matumizi ya pesa za serikali katika halmashauri yanakwenda sawa sawa. Waheshimiwa, kama ambavyo mnafahamu, 70% ya pesa za serikali zinakwenda katika halmashauri zetu. Lakini Mheshimiwa Rais, bado kuna uozo mkubwa na ufujaji wa matumizi ya pesa katika halmashauri zetu. Sisi kamati ya kudumu ya Bunge ya usimamizi wa hesabu za serikali za mtaa tumefikia kuhoji 40% tu kati ya kuhoji halmashauri 40 tu kati ya halmashauri 185. Kwa hiyo utendaji wetu kazi bado haujafikia katika kiwango kizuri cha kuhakikisha basi hizo pesa za serikali zinatumika ipasavyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukuomba Mheshimiwa Rais utuongezee nguvu angalau basi Bajeti ya kamati hizi ifikie uwezo wa kukagua au kuzipitia mahesabu ya halmashauri 80 hivi. Hii ingeweza kuzifanya hizi halmashauri zitumie pesa vizuri. Mheshimiwa Rais, bila kupoteza muda niseme asante sana.
Pia nichukue fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi unavyosimamia mapato na matumizi ya serikali katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, pia nitumie fursa hii kumpongeza CAG kwa kazi ambayo anaifanya yeye pamoja na ofisi yake. Ametusomea halmashauri ambazo zimefanya vizuri na ambazo zimefanya vibaya, na kwa mujibu wa taarifa zake ni halmashauri mbili tu, Kigoma Ujiji na Pangani, ambazo ukiangalia huko nyuma tulikotoka, zile ambazo zimefanya vibaya zilikuwa nyingi kuliko ambazo zimefanya vizuri. Lakini hii inatokana na kwamba uoga nadhani umeingia, ni kwa sababu tunachukua hatua na tunasimamia vipasavyo mali za serikali. Mheshimiwa Rais, ombi langu, Mheshimiwa CAG ametutajia hati zenye mashaka. Sasa kuna zile hati chafu na zile hati zenye mashaka. Sasa tunachotakiwa tufanye ni kuangalia kwenye mashaka kule, kwa sababu kama kuna vitabu 379 havijapelekwa kwa CAG, ina maana huko si ajabu kuna wizi mkubwa sana kuliko hata huu ulioripotiwa. Na ukiona mtu anaogopa kupeleka kitabu, maana yake kuna pesa hajapeleka. Kwa Mheshimiwa Rais, ombi langu ni kwamba lazima wale ambao wameonekana wenye mashaka na wale ambao wamefanya vibaya, zile hoja zifanyiwe kazi, kwa sababu kwanza kilichoripotiwa hapa ni hoja. Sasa baada ya hoja zinatakiwa zile hoja zijibiwe. Baada ya kujibiwa, CAG anatakiwa afuatiliwe. Je, yale majibu yanaridhisha au hayaridhishi? Sasa tatizo lililopo sasa hivi, CAG akishakagua pesa sasa za kwenda kufuatilia zile hoja, kama kilichojibiwa ni sahihi au sio sahihi, tatizo liko pale, na hii inatokana na bajeti ambayo CAG anaipata. Kwa Mheshimiwa Rais, nafurahi kwamba katika bajeti hii kidogo bajeti ya CAG imepanda kidogo, ingawa haijafikia kile kiwango ambacho kingesaidia kumwezesha kwenda kuzifuatilia zile hoja, kwa sababu halmashauri hata serikali kuu anajua akija mara ya kwanza, na sasa hivi anakagua ngazi za mikoa tu, zile halmashauri za pembezoni akienda mara moja harudi tena. Kwa hiyo tunaomba tumwezeshe CAG ili akishakagua awe na uwezo wa kufuatilia, kwa sababu halmashauri au hata serikali kuu wakishajua hana uwezo wa kufuatilia, ina maana wanajua mara ya kwanza itakuwa hoja, alafu hiyo hoja ikishajibiwa basi inafunikwa. Na bila kufikia hatua hiyo hatutaweza kuchukua hatua, na kama hatuchukui hatua, hizi hoja, hizi halmashauri zenye hati chafu ambazo ni mbili, ghafla tutaziona zinaanza kupanda, kwa sababu wataona yule aliyekosea mwanzo hakuna hatua aliyochukuliwa. Kwa tutaomba vyombo vinavyohusika. Bahati nzuri vyombo vipo hapa. CAG akishamaliza kazi yake, wale wezi wapo, kupo eneo ambalo anawakabidhi. Wataenda TAKUKURU, wataenda polisi na vyombo vingine. Basi vile vyombo na vyenyewe viwachukulie hatua wale wanaohusika ili wengine wasirejee tena. Mheshimiwa Rais, pia hapa tumesikia kwamba kuna hoja au kuna kesi ambazo zipo katika zile tribunal zetu za kushughulikia na kodi, ambapo pia na wale ambao wanakata rufaa kutokana na kodi zile ambazo wamekatiwa. Na sisi baadhi ya wadau tulipokutana nao pia wanalalamika kwamba inaonekana hisia zao, lakini mimi sina ushahidi, kwamba baadhi ya majaji wanaochaguliwa kwenda katika Tax Appeal Board au tax tribunal, baadhi yao hawana uwezo wa masuala ya kifedha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba basi unapofanyika uteuzi Waangaliwe watu ambao wamebobea katika eneo hilo ili zile hoja zilizoko kule ziishe kwa wakati, kwa sababu shilingi trilioni 4, Mheshimiwa Rais, sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tungependa mtu akikata rufaa ishughulikiwe kwa muda mfupi na iishe. Kama ni serikali inatakiwa kupata haki yake ipate, na kama yule aliyokata rufaa naye ana haki yake apate, kwa sababu wakati inapofika kule kwake anatakiwa alipe 30% ili swala lishughulikiwe. Sasa ile 30% wakati mwingine labda anaweza akashinda. Kwa hiyo ili kuondosha lawama pande zote mbili, zile rufaa zishughulikiwe kwa wakati. Na ili pia mahakama nayo iweze kukaa, Mheshimiwa Rais, pia tunaomba mfuko wa mahakama na wenyewe uwezeshwe ipasavyo ili na wenyewe waweze kushughulikia hoja zilizopo pale. Hawa wote hawa wakishughulikiwa, na uhakika kabisa kazi ya CAG itakuwa ndogo sana. Lakini kama CAG anawaibua wakienda mahakamani wanashinda wote, itakuwa ni mchezo unajirudia, hakutakuwa na oga. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena na nimpongeze tena Mheshimiwa CAG. Asante sana.